Hello na karibu. Naitwa Ibrahim Chenza, mmoja kati ya wawezeshaji au trainer ambaye ninafundisha darasa la ujasiriamali pamoja na afya kati ya wengi waliozunguka Tanzaniani kote, ambao tunatokea kwenye kampuni ya BF Suma Tanzania. Kampuni ya BF Suma Tanzania ni kampuni ambayo inatokana na kampuni ambayo inaitwa BF Suma, maana yake Bright Future Superior Unique Manufacturers of America. Kwa hiyo hii ni kampuni ambayo inatokea nchini Marekani. Sasa nitajaribu kuonyesha hii kampuni ikoje na inakuwa na nini na inashughulika na vitu gani hasa ili uweze kujua. Lakini ukija kwenye ramani inaonyesha baadhi ya maeneo mbalimbali. Maeneo yote ambayo yameonekana katika alama ya nyekundu yanaonyesha sehemu ambako BF Suma ina operate official. Kwa mfano Uganda, Nigeria, Tanzania, Zambia, na ukija maeneo mengine ambayo ni potential market, maeneo mapya kuna Ethiopia, Cameroon, Namibia, South Africa. Lakini pia inaonyesha viwanda vya kampuni ambavyo viko Los Angeles, vingine viko Chengdu, Guangzhou, Beijing pamoja na Shanghai. Kwa hiyo hii ni global set map ambayo inaonyesha namna gani kampuni hii imetawanyika. Sasa tuangalie namna kampuni hii ilivyoanza mpaka ilipoingia. Kampuni imeanzishwa mwaka 1993 kama ni pharmaceutical ambayo iko Hong Kong nchini China. Alafu ika expand na kuelekea USA ambako hapa ikafungua Herbal Health Product ambapo ni kampuni ambayo inatengeneza herbal product iliyopo nchini Marekani. Lakini mwaka 2000 ikapewa certificate ya FDA na GMP ambayo inatolewa na USA government, ambayo FDA ni Food and Drugs Administration na GMP ni Good Manufacturer Practice ambayo iko hapo. Lakini mwaka 2007 kampuni ilianzisha African Network Marketing, yaani mfumo wa usambazaji wa bidhaa kwa njia ya biashara ya mtandao. Hapa ndipo ikaanza kuexpand kuelekea nchini Kenya mwaka 2010, Uganda 2011, Tanzania ikaingia 2013 na ikapata usajili kutoka mamlaka zote za Tanzania ikiwepo TFDA ambayo ni Tanzania Food and Drugs Authorities. Then mwaka 2014 ikaenda Zambia, mwaka 2015 ikaenda nchini Nigeria, mwaka 2016 ikaenda Ghana, 2017 ikaingia Congo pamoja na Sudan. Kwa hiyo kuna baadhi ya certificate ambazo ziko hapa ukiongeza na Islamic certificate ambayo ni halal ambayo inatolewa na ISWA, Islamic Society of Washington Area. Kwa hivi ndivyo namna ambavyo ipo. Na picha unayoona hapa ni makao makuu ya BF Suma Tanzania yaliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hivyo kwa nini sasa hii BF Suma ilianzishwa? BF Suma ilianzishwa kwa sababu ina bidhaa bora za kiafya ambazo zinahitajika sana na watu kuweza kuzitumia kwa ajili ya afya zao. Kama unavyojua, watu kwa kukosa balanced diet au mlo kamili wanasababisha magonjwa mengi sana ndani ya mwili, kwa sababu asilimia 95 za magonjwa yanatokana na aina ya vyakula tunavyokula. Lakini jambo lingine ni bidhaa ambazo soko lake Afrika linahitaji sana. Ni bidhaa ambazo Waafrika wengi wanazihitaji sana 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 kuweza kuzitumia ili waweze kuwa okay. Lakini pia ni kampuni pekee ambayo imeanzisha biashara yake nchi Afrika. Kampuni nyingi zimeanza nchi zingine za Ulaya huko afu then zinakuja Afrika, lakini hii imesetiwa mahususi kwa ajili ya Afrika. Kwa hiyo wameangalia nature ya Afrika, wameangalia soko la Afrika na wamegundua inaweza ikafanya vizuri, na mpaka sasa tokea ilipoanzishwa inafanya vizuri. Lakini pia inakupatia nafasi ya wewe mtu wa kawaida kuingiza kipato kikubwa kwa mtaji mdogo. Kwa hiyo hii ni fursa sasa ya kijasiriamali ambayo inaweza kukupatia wewe faida kubwa kwa kupitia mtaji mdogo sana ambao kila mtu hata yule wa kiasi cha chini anaweza akafanikiwa. Sasa tuangalie faida za biashara itakayopata ukijiunga BF Suma. Yaani ukikuwa mwanachama wa kampuni ya BF Suma kuna faida nyingi ambazo utazipata. Faida ya kwanza ni faida inayotokana na usambazaji wa bidhaa. Unapokuwa mwanachama wa kampuni ya BF Suma, bidhaa zote unazinunua kwa price ambayo ni chini, yani bei ambayo inapunguzwa. Lakini baada ya kwenda kuziuza utapata faida kwa sababu kila bidhaa utakayoiuza utapata kipato, kwa sababu utakuwa umeuza kwa gharama ya juu kidogo ambayo ni asilimia 20 zaidi, alafu wewe kwa sababu ulikuwa umepata punguzo utapata ile faida. Lakini ya pili ni bonus inayotolewa kila mwezi. Bonus ni gawio la faida ambalo ni gawio ambalo linatolewa na kampuni kumpatia yule mtu kutokana na kazi ambayo umefanya ukilinganisha na watu wengine. Kwa hiyo hii inategemeana na kazi uliyofanya wewe na kazi ambayo imefanya watu ambao wamesajiliwa kwenye mtandao wako.
Kumbuka tunafanya biashara ya mtandao, kwa hiyo ni mfumo ambao unakufanya uweze kulipwa kipato endelevu na kipato cha ziada. Ya tatu ni zawadi mbalimbali kutokana na promotion mbalimbali. Kampuni ya BF Suma inaenda kwa promotion nyingi sana ambazo zinatolewa mara 4 kwa mwaka. Kila baada ya miezi mitatu kunakuwa na promotion ambazo hizo promotion una chance ya kushinda vitu vizuri, kwa mfano simu, kompyuta, fridge, laptop, pikipiki na vitu vingi sana ambavyo kuna zawadi mbalimbali ambayo yule mtu ambaye amejitolea kufanya anaweza akawa amepata. Lakini namba 4, kuna safari za kitaifa na kimataifa ambazo zinatolewa kila mwaka. Hii ni fursa pekee kwa mtu yote aliyejiunga na kampuni ya BF Suma kupata fursa ya kuweza kusafiri nchi za nje. Yawezekana ulikuwa na ndoto ya kusafiri kwenda nchi za nje, hujaitimiza katika maisha yako. BF Suma inakupatia fursa hiyo. Inakupatia maeneo mazuri ambayo utaenda kukaa na viongozi wenzako kujadili kuhusu biashara. Unakuwa ni mfanyabiashara wa kimataifa ambapo katika namna ya kawaida kupata hiyo fursa inaenda kwa watu wachache sana. Namba 5, magari yanayotolewa kwa wanachama wa BF Suma kila mwaka. Haya ni magari ambayo yanatolewa kama zawadi kwa wanachama waliofanya vizuri kila mwaka. Haiangalii ni nani, umetokea wapi, elimu yako, historia yako. Inachokiangalia ni kwamba unahitaji nini, focus yako pamoja na nini unachokihitaji na kutimiza vigezo na masharti ambapo kampuni amekuwekea, unakuwa ni mmoja wapo. Lakini namba 6 ni nyumba inayotolewa kwa mwanachama wa BF Suma kila baada ya miaka 3. Hapa unapata fursa ya kupata nyumba nzuri ambayo inajengwa yenye hadhi ya kimataifa. Haitwi nyumba, kwa Kiingereza wanaita villa. Villa inakuwa ni nzuri sana kwa ajili yako wewe ili uweze kuwa mwanachama wa kampuni ya BF Suma. Namba 7, kwa kuwa mwanachama wa BF Suma unakuwa mwanachama wa Jacaranda Club. Jacaranda Club ni klabu iliyomo ndani ya BF Suma ambayo inakupatia vitu vingi, inakupatia zawadi mbalimbali, kunakuwa na mashindano, kunakuwa na camp ambao mnaenda kukaa viongozi au memba wa Jacaranda kujadili biashara, mnakuwa mnatembelea maeneo ya kitalii, mnakuwa mnafurahia namna kama hiyo, lakini bado kunakuwa na insurance kwa ajili ya afya, ajali na vitu vingine vingi. Kama unavyojua tunavyoishi katika maisha haya, unakuwa unapata hizo fursa. Lakini tukiangalia safari, hiyo ni baadhi ya safari ambazo viongozi wa BF Suma walipata bahati ya kwenda kutembelea. Hii ni picha ambayo inaonyesha viongozi wawili kutoka Tanzania ambao walipata bahati ya kwenda kutembea nchi za wenzetu huko, walikwenda kufurahia hiyo fursa. Kama unavyowaona hapo, hao ni Watanzania ambao wameshawahi kubahatika kusafiri kwenda nchi za nje kwenda kufurahi. Lakini pia si hivyo tu, hata magari ambayo yametolewa, hao ni viongozi ambao wamebahatika kupata magari mwaka 2016, 2017. Kwa hiyo yote hayo ni matunda ambayo BF Suma imewaonyesha. Ukiangalia hao ni viongozi wawili ambao na wamepata bahati ya magari. Ukiangalia nyuma picha hiyo inaonyesha namna walivyokuwa wakianza biashara. Lakini ukiangalia hapo ni tofauti kabisa na vile ambavyo maisha yao yamebadilika. Kwa hiyo BF Suma inaonyesha tofauti ya maisha halisi ya mtu akishakubali kufanya hii fursa. Ukiangalia hapo, ukiangalia na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo magari yamekuwa yakitolewa na kampuni ya BF Suma ili kuweza kumfurahisha yule mwanachama ambaye alikuwa anahitaji ndoto ya kumiliki gari. Hana haja ya kujenga kibubu, hana haja ya kuchonga kibubu ili aweze kutimiza ndoto zake. BF Suma ipo kwa ajili ya kuifanya ndoto yako kuwa kweli. Kwa hiyo hivi ndivyo BF Suma inavyo operate, lakini nimezungumzia kifupi. Ukitaka kuweza kuelewa zaidi, mtafute mtu aliyekutumia video hii aweze kukupatia maelezo zaidi. Lakini pia tunakukaribisha katika madarasa ambayo yanaendelea maeneo mengi ya BF Suma. Muulize mtu aliyekutumia video hii aweze kukuelekeza ni wapi ambapo utapata maelezo yaliyojitosheleza, uweze kujua ni namna gani utafanya biashara hii, ni namna gani utapata hizi zawadi na benefit mbalimbali ambazo kampuni ya BF Suma imeiorodhesha zinapatikana kwa ajili yako. Nikushukuru sana kwa kuwa umenisikiliza na utakuwa umepata picha ya kuwa BF Suma inahusika na nini. Hili ni darasa la ujasiriamali na afya ambapo linaletwa kwako na mimi Ibrahim Chenza. Kwa hiyo nikukaribishe sana ili uweze kujifunza mfumo huu na utapata faida kubwa sana. Asante na karibu BF Suma kwa ajili ya kubadilisha maisha yako.